Yes, ebana, baada ya kutoka Konde Gang, mshikaji wetu Bonga aliamua ku move on na maisha yake aweze kusonga mbele kupitia career yake ya muziki, au sio? By the way, pia jamaa alikuwa signed pale Lycos Empire na leo tuna exclusive interview na mshikaji wetu Bonga. So mbishe ziliendaje, maisha yakaendaje, mzee wangu nakwaje?
Kama kawa mzee.
Fresh.
Fresh fresh.
Mzee, tume move on, tuna maisha yetu sasa hivi baada ya Konde Gang na nini tukapiga chini, tuko Lycos Empire. So maisha yakoje Lycos Empire, utofauti ukoje?
Bro, si unaona ninavyoshine? Tuna shine si maisha fresh, kazi zinaenda kama hivyo unavyoona. Yeah.
Lycos Empire kweli unaweza kuniambia ni kuna utofauti mkubwa kweli na Konde Gang?
Sana utofauti mkubwa upo sana tu bro.
Utofauti upi?
Nadhani unaziona movement zangu, kazi zangu unazofanya zinatoka, unaona. Napendeza kama hivi. Maisha yangu yanaenda poa, nashukuru alhamdulillah.
By the way, nakuona sana kwenye social media especially Instagram pale kuna zile post zako kama unatiatia huruma na mtu akikuona ni mtu fulani ambaye kama mtu wa kutiatia huruma, mzee wangu. Wanakuonea wapi?
Amna tu, ni jinsi tunavyokuwa na posti, labda sasa unazungumzia posti gani, kwa sababu posti zipo nyingi pale.
Niliona post moja ulipost kwenye Insta yako ukaandika kwamba maisha yana changamoto kubwa sana, usipokuwa na moyo mgumu wa kutafuta unaweza ukafa maskini. Sasa nikaa nasema mzee wangu Bonga jinsi ambavyo alivyokuwa Konde Gang maybe alikuwa anateseka na huku ameendelea kuteseka vile vile. What happened?
Changamoto zipo kwenye maisha. Mtu yote anapokuwa na hasa anatamani kufika sehemu fulani, lazima apite changamoto, na mimi labda changamoto yangu nilipita kwa upande huo. Ukizingatia sehemu ambazo nilikuwepo nafanya kazi pia before, changamoto ambazo nilikutana nazo tofauti mpaka sasa nikajikuta nimedondokea niko Lycos Empire.
Kwa hiyo ulikotoka pia kulikuwa na changamoto nyingi, sio?
Changamoto zipo sehemu zote za kufanya kazi, ila huko nilipotoka pia nilikutana na changamoto zangu ambazo kwa mimi zinaona kazi zilinirudisha nyuma kwa kiasi fulani.
Ulishindwa kuziface kwa sababu unajua mwanaume siku zote unavyokuwa unakutana na changamoto inabidi uziface, na ulivyokuwa Konde Gang kama mwanaume utakuwa uziface. Sasa mzee wangu ukasanda mapema.
No, sijasanda. Unajua lazima upambane, ukishaona mwisho wa siku bana hivi ngoja nitafute tu njia nyingine niweze kupambana. Yeah.
So far baada ya kutoka Konde Gang nilisikia story kwamba ulikuwa na EP, si ndio?
Yeah, alikuwa ni EP.
Okay. EP imefanyaje?
EP, kwanza EP yangu inaitwa Nipokee, ina nyimbo 5 ambazo nimeziachia sasa hivi. Na sasa hivi nimetoa video mbili ambayo kuna ya kwanza inaitwa Give Me Chance na sasa hivi inaitwa Mniombee. Yeah.
Tegemea labda maybe ungekuja na back to back, labda let's say umetoa nyimbo yako moja, lakini kwa mtu kama wewe kutoa EP unajua ni mapema sana Bonga, eh?
Yeah, unajua kitu ambacho nilichofanya nikatoa EP kwa msanii nilikuwa producer, ushaelewa. Kwa hiyo ikanibidi nifanye EP, nilivyotoa nyimbo yangu ya basi nifanye EP ili mbele kuimprove kwa mashabiki zangu kwamba mimi pia naimba na naweza nikafanya muziki tofauti tofauti. Kwa hiyo EP nimetoa nyimbo 5 ambazo zina maadhi tofauti tofauti. Kwa hiyo watu kama mashabiki, sababu kipindi natoka naanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza, watu washaanza kwenye kupiga biti sana. Wengi walisema bana wewe Bonga bora ungebaki kwenye producer, wengine wanasema hivi. Kwa hiyo nikasema okay, mimi najua kitu gani ninachofanya. Kwa hiyo nimefanya hivyo ili mradi kwa kuimprove kwa mashabiki zangu kwamba bana mimi kuimba naimba, sibahatishi, na ndio maana nikafanya hivyo.
Baada ya kutoka Konde Gang, Bonga kama Bonga, Bonga Mtumbadi aliacha mchongo au aliacha pengo?
Mimi pengo langu litakuwepo. Pengo langu litakuwepo kwa sababu nimefanya kazi nyingi. Unajua nimefanya kazi Konde Gang miaka 3. Nimefanya kazi Konde Gang miaka 3 na nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri nimezitengeneza mimi. Nashukuru Mungu pia. Yeah.
Lakini mambo yana move on pale Konde Gang bwana. Umeacha pengo, umeacha mchongo ujue.
Hamna mchongo bro. Kwa upande wangu mimi sidhani. Kwa upande wangu labda mimi huenda nilikuwepo sina mchongo, lakini nimefanya kazi nyingi pale na sijafaidika nazo zozote sasa. Yaani nini nikae sehemu ambayo sifaidiki bro? Kama ni move on, nitafute sehemu ambayo naweza nikafaidika. Yeah.
Sema kwamba hujafaidika, sielewelewi hapo. Hem, tuweke clear bwana Bonga. Hujafaidika kweli hata kiduchu.
Jua kwenye maisha kila mtu anafanya kazi akiwa na ndoto, anatamani. Kama sisi kazi zetu za entertainment tunatamani title na tunatamani pesa pia, ili mradi iweze kuendana na jina lako. Kwa hiyo unapokuwa unapata title alafu upati pesa inakuwa ni vitu vitu tofauti. Alafu ukizingatia ni watu ambao sisi tumetoka kwenye familia zetu, tumeaga tunakuja kutafuta maisha. Alafu unapokuwa unafanya na mtu anakutumia tu bana, unamtengeza kazi, unakuwa ahadi nyingi, mambo hayakai katika mstari ya nyoki na kugani changamoto bro. Yeah. Kwa upande
Ahadi gani ambazo Bonga ulikutana alikuwa anakupa sana Monenga pale Harmonize, I mean.
bro, unajua sisi maproducer waga wasanii wengi wanatufanya kama watoto unapokuwa unafanya kazi na msanii, kwa sababu Hatua ya kwanza producer unawaza kwanza utoke, ufahamike. Ukishafahamika unatakiwa upate pesa. Ushanielewa? Upate pesa hata kama sio hivyo, lakini hakikisha kuna mahitaji yako unayapata sahihi. Sasa unafika stage bro, unafanya kazi, unakuwa inaishia hadi tu bana, hivi na hivi, mpaka unafika stage unakuwa hata kodi huna, mtu anashindwa kulipia. Sasa hapo unakuwa unafanya kazi au unamsindikiza mtu kwenye utajiri?
Ulikuwa ulipi kodi?
Bro, yani mimi ninavyokuambia changamoto ni nyingi tu, sio hizo. Changamoto nyingi sana.
Oh.
Kabisa.
Bonga, ilifikia pahala ulipiwi kodi mzee wangu.
Ya bro, kuna kipindi nilishiwa kodi, unaelewa? Nilishiwa kodi, naambia bro, nina shida na kodi bana. Kizingatia tumetoa magoma kama ile mauno, mane magoma yanaiti bonga kila kona ujue. Afu naambia bana, mimi bana nataka kodi, napoishi nafukuzwa. Hadi nakuja kulala studio. Mtu anakuangalia, okay poa, kesho kesho kutwa, unaelewa? Acha hizo changamoto, ziko nyingi changamoto. Ukizingatia hata kwenye albamu ya Afro East, asilimia nyingi nyimbo karibu 9 nimetengeneza mimi bro, na sina hata shilingi 100 wala sijafaidika nao hata kitu kimoja. Hebu fikiri ingekuwa ni wewe ungechukuliaje hiyo?
Bana bwana. Mbona hii Afro Hits album kubwa mzee. Uno lilienda viral ujue, yani ilikuwa noma, talk of the town mzee wangu, leo hata mia mbovu una.
Ya bro, ndo hivyo. Sema nimetoa yani nyimbo nyingi sana, hata ukiangalia kuna ngoma hii ya msanii wake Ibra inaitwa Night Stand imefanya vizuri, ametoa juzi, nimetengeneza mimi. Faida nayo, sijui nyimbo zinaitwa sawa, nimetengeneza mimi, sina faida nayo. Kwa hiyo nikaona kama huku mimi nitapoteza muda, ni bora ni move. Na hiyo ndio pia sababu ambayo imesababisha pia watu wengi wanashangaa mbona kama akabadilika ghafla. Kweli unaweza kutoka Konde Gang na kwenda Lycos. Lakini hizo changamoto hizo, wasanii waga wanatuchukulia kama maproducer watu ambao hatutaki maisha, tunataka kufahamika tu. Lakini mimi ndoto zangu na plani zangu na mimi nifike pale na nionyeshe vitu vyangu. Ujue mimi kuimba nimeanza kuimba kitambo. Kabla kuwa producer, nilikuja kuwa producer nikajikuta napenda production na watu wakanikubali kwenye production, nikafanya production. Ila sasa watu wasanii au msanii nilikuwa nafanya naye kazi ndio disappointment zikawa nyingi sasa. Utakunikatisha mitamaa katika muziki wangu sababu ufanye kitu uende na jina lako. Yeah.
Ulisusia mpaka mzee baba ukashindwa kwenda kwenye uzinduzi, na sio ulialikwa afu ukabwaga.
Asa mimi kwenye uzinduzi nikafanyaje bro?
Sasa tunaenda kumsupport mchizi.
Nikasupport mchizi, mimi nimepewa shilingi ngapi hapa kunisababisha niende pale? Ndio walioenda pale wamelipwa. Mimi sijalipwa. Sijafanya chochote. Afu bora hata basi kuna mahitaji ingekuwa kuna yanazingatiwa, unazingatiwa bana, kuna vitu fulani vizingatiwe kidogo, unajua okay, basi hapana. Pambane ndio hivyo.
Lakini baada ya kutoka Konde Gang mwanangu, niliwahi kumuona Harmonize alikusupport kwenye, akakupa blessings zote baada ya kuondoka. Nikajua labda atakuja kukusupport labda kwa movement zako ambazo unazifanya sasa hivi.
Ya, siwezi jua aliposti ki design gani, lakini alionyesha kweli aliposti ni support. Kama nikupo mtu hapa ni support, hata saizi ningekuwa nimetoa EP yangu labda angesupport, hata kuposti hata cover, hata kama ni status, lakini hakufanya hivyo tena, na support ndio kwanza pepe likawa imeishia mwisho. Kwa hiyo hivyo tu.
Maana kuna story pia nimezisikia mzee wangu Bonga kwamba kwa maniga tunakaa tunapiga piga story kidogo. Nasikia ulikuwa unaomba msamaha. Umeomba washikaji ukaombe msamaha.
Mimi ndo kwamba msamaha bro.
Nasikia unataka kuomba msamaha, unaomba washikaji bana mniombee kwa mshikaji kule, nataka nirudi Konde Gang.
Bro, mimi sio kuomba msamaha. Hiyo yani itoka itokee. Mimi siwezi kurudi bro. Siwezi kurudi, mimi ni mwanaume.
EP imebuma, unataka kurudi Konde Gang.
EP yangu ibume, nitatoa ngoma, yani nitatoa ngoma hadi na kisha ninafika malengo yangu ambayo nimeplan mimi. Unaelewa? Kwani alifikaje mimi nimetafikaje? Njia hizo hizo tutapambana, tutafika pale pale. Yeah.
Hizi stories za kwamba mniombee bwana kwa Konde bwana yaisha na nini zimetoka wapi?
Bwana, sijawahi kutoa hiyo kauli. Wala sijawahi kupiga simu kwa Konde Gang hata kuulizia kunaendelea nini. Kwanza hata namba ya simu nishabadilishaga. Namba hata za watu kule sina.
Nasema mwanfollow hadi Instagram.
Jamaa we. Umeingia kwenye page yangu ukuta nimemunfollow.
Mwanfollow bana Bonga, we mtu mbaya.
Bwana brother bwana.
Sio mieyusho tunabwaga, kwani shingapi?
Miausho bro, miausho mwanangu. Maisha watu tunasindikizana kwenye maisha mwanangu. Kati kila mtu amenatoka kwenye familia yake. Wote tumetoka kwenye familia za shida, tumekuja kutafuta maisha. Unapokuwa unajitoa mtu kwa mtu, unakaa usiku bro, mimi kwa silali.
Sina kaa usiku mpaka asubuhi, na siku nyingine nakaa siku tatu siende nyumbani. Nahangaika kumtafutia mtu hiti, najaribu kutafutia feeling tofauti tofauti. Sasa ingine unakuja umepiga beat unaambia beat ya kisingi matusi juu. Unaelewa? Afu unaondoka hapo unakaa siku tatu, siku nne mtu anakutia eti 10. Shika 10 ya nauli ufike home. Sasa maisha gani ya mwanangu?
Ahadi zikawa nyingi, eh? Konde Gang pale ahadi zikawa kibao. Ahadi gani hizo mzee wangu?
Hadi zipo nyingi sana bro, kwa sababu kuna wakati nakumbuka aliamka kwa siku akaniambia bana wana Bonga tafuta gari. Hiyo ndio iliniuma bro.
Wa mlipa ujiwa mchuma.
Chuma shafanya kazi, anasema kazi kiti kudaleki. Lazima nikupe gari. Na kweli kona never give up.
Ngoma gani hiyo?
Ngoma nikafumuka kweli, Mungu akasaidia yeye kila kona, never give up, never give up.
Never, never.
Huko na huko nikampigia dalali, tukaja na dalali, tukaja na mchuma hadi ofisini na gari hiyo hapo, mshanielewa. Gari hiyo hapo bana hii. Okay sawa, tutaongea, tutailipa kesho. Kesho nikasema moja ni ball, labda yuko kimya, nikamwona kidogo mtu yuko busy busy, simsumbue. Ka wiki ikapotezewa, ikawa ndo imepita hivyo. Bwana niliumia sana. Alafu hapo sikukaa muda nikasema mbona yani hivyo bwana, kwamba jamaa alikuwa hana hela au aliamua kunipima tu upepo wangu.
Dogo anataka ndinga, anataka kwenda mjini.
Bro, hadi zilikuwa nyingi sana, unakuta hivyo kama nyumba, gari, sijui pesa sana.
Na nyumba pia uliahidiwa eh?
Si kunajua kodi hizi, unajua Bongo sisi tunaishi nyumba za kupanga bado. Unakuta unabana yeye bro, ina shida kiasi fulani. Ushanielewa, utakwambia basi poa, shika kwanza hii hapa. Mimi nikata 20 kwanza afu baadaye nitakucheki. Poa, afu endelea kufanya kazi fulani. Mimi napiga kazi hapo. Napiga kazi na
Unawaza ndinga.
unajua maisha yetu haya bana, kuna vitu lazima ukiwa unafanya unakuwa na ndoto navyo. Hakuna mtu asiyependa gari, kuna mtu asiyependa maisha mazuri. Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo hatujapewa gari.
Nalitafuta mwenyewe pale Ikosi mwanangu.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia mzee wangu ahadi zilikuwa za kumwaga pale na washikaji zetu akina Anta na yenyewe zawadi ahadi zilikuwa nyingi, si ndio?
Wakina nani? Wakina Anta.
Maana nilisikia pia washikaji na penyewe waliandaliwa kwamba atapewa bodaboda. Kuna mwamba mmoja alisema atapewa bodaboda. Kwa hiyo swala la ahadi kumbe wa kawaida eh?
Boda boda mimi sijui kama kuna mtu alimwahidi boda boda, lakini mimi ahadi zangu hazikutimia. Sijui za wenzangu zimekaaje. Kila za kwangu mimi hazikaa poa kabisa. Kuna ile kapoa ni ahadi zilikuwa za miayusho. Hadi miayusho kazi nafanya na zinaonekana. Mashabiki walikuwa nje wanajua okay, Bonga anafanya pale anafaidika. Ila ni hivyo. Yaani unakuta miayusho mingi.
Sound kibao. Sometimes tunalala njaa.
Hiyo kawaida, hiyo tumeshazoea.
Tunalala sana studio.
Bro, sisi tunakaga studio hata siku 3 4, hatuoni hata familia zetu, ushanielewa? Hata kurudi hata magetoni na kwa changamoto.
Mara pap Harmonize huyu hapa ameita ndinga. Vipi tutarudi Konde Gang?
Gari. Sasa hivi mimi naweza nikanunua hata mwenyewe gari sasa hivi. Sinafanya kazi bana bro, natoa nyimbo zangu. Mwezi ujao tunaweza shangaa nikawa na ndinga lolote tu. Bro. Napambana.
Kweli ni Konde Gang for everybody.
Konde Gang hapa Lycos Empire, the major move. Unasema Konde Gang? Konde Gang nishatoka kule bro. Nishatoka kule.
Konde Gang.
Sijutii kwa sababu kuna baadhi ya movement zangu ambazo nilikuwa nafanya mwanzoni zikanipa title, nashukuru, ila katika masuala ya mapato ndo ninajutia kwa sikupata faida ya pale ya kwa Konde Gang.
So uko kwenye lebo mpya sasa hivi. Unajua kuna movement nyingi sana ambazo umeziplani, videos na nini. What's the big plan labda?
Plani ziko nyingi sana Lycos bro. Tuna plani nyingi ambazo tunatamani tufike mbele pale. Unajua Lycos ni kampuni ambayo inakuwa na tunajiweza, nashukuru Mungu tunafanya video kali kama hivyo. Tunachotaka sisi ni kwenda na sisi tuingie mjini kama hivyo, unaelewa? Na nashukuru Mungu kwa namna moja au nyingine tushaingia mjini. Ina maana ni kuimprove tu kwa watu kwamba bana sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo nadhani kazi utaziona na kazi yote tutakaa sawa.
Sikatokea tena baadaye siku za usoni mzee baba unatoka tena Lycos afu unaanza kuongea kama mambo ya Konde Gang.
Mimi Lycos damu bro. Lycos imeanza na mimi. Kwa mimi ndo mtoto wa kwanza Lycos, yani mimi Lycos damu. Kwa hiyo lazima mimi nihakikishe Lycos imefika pale napotaka. Kwa hapa niko peke yangu. Sasa nisemaje nitoke vipi? Kati ni msanii mimi peke yangu naangaliwa. Hata kama kuna wengine wapo lakini hawajatoka, lakini mimi ndo msanii ambaye kwa sasa hivi naangaliwa. Tufike na Lycos wapi? Kwa hiyo nikisema nitoke tena Lycos natoka kistaili gani? Siwezi kutoka Lycos.
Siku zote mshikaji wangu Bonga, ulikuwa wapi kuzungumza vitu kama hivyo? Umetoka Konde Gang afu mwisho wa siku vitu vinaanza kuzungumzwa. Huoni kwamba unatengeneza mazingira mtu anaweza kahisi kama da, bana Bonga anatafuta upepo labda kupitia baada ya kutoka Konde Gang?
Hamna sio upepo, hamna mtu anatafuta upepo bro. Sometimes vitu vina pain bro. Unajua ukiwa unafanya kazi na mtu afu ukamtrust, unaamini kwamba huyu bana piga ua, mimi namhangaikia natafuta biti kali. Mimi akifika pale na mimi nimefika pale. Mwisho siku na mwenzako anafika pale afu uko chini kwa hali. Ushaelewa? Mwisho siku unakuja kuongea vitu unaonekana kama huna haki ya nyimbo hivyo. Unaelewa? Ni manyanyaso tu. Kwa hiyo manyanyaso mimi da kafa stage nikaona mimi uje mtoto wa kiume. Bora ninge zangu mtaani hata nikaokote makopo nipate 100 200 za kwangu kuliko nakaa namfanyia mtu kazi afu sipati kitu. Unaona? Inauma bro.
Okay. Kitu gani ambacho pia pana wanafeli sana Konde Gang kwa jinsi ambavyo unavyoona movement za pale na nini, kitu gani ambacho wanafeli wakiclear tu itakuwa safari nyingine?
Mimi singependa kuzungumzia sana mambo yao kule. Mimi kwa upande wangu nilichokuwa naona wanafeli kwa upande wangu, sababu pia niko ni mwanafamilia pale. Ni hivyo tu, kwa kuna baadhi ya vitu vyangu hawakai navyo care. Kiwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mzalishaji wa mziki pale. Sound ya pale natengeneza muda wote. Yaani anytime kwa bro akinihitaji muda wote. Saa nyingine unakuta nimelala usiku saa 8. Anishtua bana na vibe, niko sehemu fulani. Saa nyingine nilikuwa hata iko hoteli sehemu gani nachukua nabeba mavifaa, naenda nayo hoteli tunafanya kazi. Alafu mwisho wa siku ndio hivyo, kipato ndio inakuwa changamoto.
So kuna stock ya ngoma ambazo nyingi umeziacha pia ya Konde Gang, si ndio?
Ya nyimbo zipo ambazo nimefanya nyingi tu.
Sijatoka mpaka sasa.
Ya kuna nyingine bado hazijatoka, nyingine ndio zimetoka.
Sasa mpunga mrefu umeacha.
Sasa ndio mpunga mrefu wa wao. Waga si waga bana, inaonekanaga kwa sisi maproducer wa Bongo tunavyochukulia kwamba nyimbo bana ni yake tu ya msanii. Akipata hela ni za kwake. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu wa kutengeneza watu wapate hela. Sisi tusipate, ndio maana tumeamua na sisi wao tunaimba. Tunaimba kwa sababu tunaweza. Hakuna producer ambaye hawezi kuimba. Kila producer anaweza kuimba. Ila sasa ni ku respect kwamba bana mimi kwenye production nataka nikomae, kwa sababu kila mtu hujua na ndoto na kila kitu anachofanya. Kwa mimi sasa hivi tutakutana mjini tu.
So producers wanawachukulia poa sana wasanii kwa asilimia kubwa.
Asilimia zote bro kabisa. Yaani kabisa asilimia zote maproducer tunaonekanaga na watu ambao watu wakulialia shida. Afu mtu huwezi kutambua kwamba bana mimi bila producer siwezi kupata mziki. Producer ndo anaweza kuwa compose mziki, anaweza sometimes anaweza kukupa idea, mkaa mnashirikiana bana, ingiza neno hili, ingiza hii, tia hapo, panda hapa, shuka, fanya hivi, unamtengeneza msanii wako, afu mwisho wa siku hivyo kifa wakati wa kupata hela tu pale ndio unapokuwa watu wanageukana hapo. Umeona?
Ukiomba talateni mzee Mwamba anakuwa mkali kinoma.
Unaonekana unaomba hela sana. Unasumbua.
Simu ya Bonga hii bana, achana naye nitamcheki baadaye.
Ila yake piga simu bana, tunakuja sababu mimi nilikuwa na mimi ni mtu ambaye napenda kuishi sehemu nifanye kazi na ndoto. Sina haraka kusema napata pesa haraka, no. Nifike pale. Ushanielewa? Okay. Huna niambie. Sina bwana mwanangu, ila kesho kuna kitu fulani tutafanya afu kikamilike. Unaambiwa huna, kesho utakupa, afu kesho yake ikifika sound tena.
Sawa.
Sound mwako umekata. Bwana, wewe unaomba kodi kweli? Kodi inaisha mwezi wa pili, una mpaka mwaka kesho unaambiwa hamna. Au unaomba kitu fulani huna. Afu unafanya kazi kwake. Hapo hapo umeniambia bana ifanya kazi na mimi. Uwe muda wako mwingi uniumizie kichwa tupate sound ya. Kweli bro.
Pole sana mzee wangu. Rudi bushi.
Mimi siwezi kurudi bushi bro. Ni hivi niko like osi, kazi zangu kama hivyo. Nimetoa ngoma yangu mniombee. Nachoomba tu mashabiki wanisupport na niamini kwamba mimi naweza nikafika pale. Waamini kwamba ipo siku, kwa sababu na ile passion na hasira kwa kuna watu wataka kunikwamisha katika life yangu, lakini pia nashukuru Mungu pia kwa namna moja nyingine Mungu kanishika mkono ameninyanyua tena. Kwa hiyo ninachotaka ni kuimprove kwamba bana mimi naweza. Hichi kipaji tukanipa Mungu bro. Sijasoma wala nini. Hiyo production hiyo kupiga beat yenyewe yani nimejifunza tu mtaani tu na nimejua sembuse hivi muziki. Yeah.
Hongera sana. Chupa kali nimeona chupa la moto. Hongera bwana.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Umeua moja ya dunia.
Bless you bro, bless. Nashukuru. Yeah.
Video kwa haraka haraka hivi Lycos wameinvest mkonje kiasi gani?
Video nimegharamikia bro. Nimewekea hela nyingi, hela nyingi sana sababu tulisafiri nje kabisa ya Dar es Salaam tukaenda kutafuta vitu vizuri huko. Yeah. Mausafiri watu, sio waigizaji hivyo. Na kama unavyoona hela nyingi tu.
Moment kadhaa wakati mko location nini zile bebe mzee baba mlikuwa na kakaa kidogo.
Na nani?
Umeona video vixen Mtoto Pinki mle ndani.
Na video vixen. Mtoto Pinki mkali. Video vixen mkali.
Baki salama kweli?
Ah. Bwana ndugu yangu, ma video vixen tena na mimi. Ah.
Pinki mzuri mzee.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Baki salama.
Kama mnavyomuona mpaka sasa hivi anaishi. Au unataka nimchinje?
Au umeishi?
Au unataka nimchinje wewe? Amna, nitamtafuta Pinki muulize bana, vipi ulibaki salama umeishi? Atakujibu.
Sasa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.